Uongozi wa Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi umemuomba Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Geofrey Pinda kuwasaidia kufutiwa deni la kodi ya ardhi katika eneo ambalo lilitakiwa kujengwa chuo cha kilimo Katavi baada ya mwekezaji kushindwa kuliendeleza eneo hilo. Wakiwasilisha maombi hayo mbele ya Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Geofrey Pinda, viongozi hao wamesema eneo hilo kwa sasa limerejeshwa kwa wananchi huku wakiendelea kutambulika sio wamiliki halali wa eneo hilo.
Pamoja na upimaji wa viwanja kufanyika, wananchi hao wameshindwa kumilikishwa viwanja vyao kwa sababu kuna hati za kiwanja namba 1 na namba 2 Kitalu A Kazima ambazo hazijafutwa kwa sababu kuna deni la kodi ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kuhusiana na deni la kodi ya ardhi ni kwamba tangu kumilikishwa kwa viwanja hivyo kwa chuo kikuu kuwa kumekuwa na malimbikizo ya kodi za ardhi ambapo mpaka kufikia tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2023 malimbikizo ya deni na faini kwa kiwanja namba 1 Kitalu A Kazima ni shilingi milioni 532 325,800 na kiwanja namba 2 Kitalu A Kazima ni shilingi milioni 498 791,700 na hivyo kufanya jumla ya deni lote kuwa shilingi bilioni 1 milioni 31 117,500.
Wizara mtusaidie hii hati ambayo ilikuwepo, na kama kuna makosa yalifanyika pengine basi mtusaidie ili wananchi waweze kupata hati miliki zile wanazostahili. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kiukweli huko nyuma mgogoro ulikuwa mkubwa mpaka akafikia maamuzi ya kurudisha hii ardhi kwa wananchi.
Naye kamishina wa ardhi mkoa wa Katavi amesema halmashauri ya manispaa ya Mpanda iliingia makubaliano na taasisi ya Jane Goodall kutoka Kigoma kwa ajili ya kuliendeleza eneo hilo.
Lengo ilikuwa ni nzuri kwa maana ya kutaka kuendeleza kuingia ubia. Kwa hiyo wakafanya mchakato huu mwaka 2012, eneo likatwaliwa, lakini zile taratibu za utoaji hazikukamilika.
Akijibu maombi hayo, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Geofrey Pinda amemwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda kuandika barua kwenda kwa Wizara ya Ardhi kuomba kufutiwa deni hilo.
Nikuagize mkurugenzi uandike barua Wizara ya Ardhi kuomba kufutwa kwa hizi hati ili tu, na wizara ichukue barua hiyo na viambatisho vyake ipeleke Wizara ya Fedha ili tumuombe waziri wa fedha afute hiyo, kwa sababu hasara moja tulionao ni kwamba kuendelea kuwa na hati hiyo ambayo hailipiwi ni kuendelea kupoteza mapato ya serikali. Mapato yetu ya serikali yako sasa kwa hawa ambao wanamilikishwa upya kwenye eneo hili, ambao watatakiwa kulipia ardhi na kwa namna yoyote ile watakuwa ndio wapangaji wetu kwenye ardhi yetu.
Hata hivyo, Pinda tayari amemaliza ziara yake ya siku 2 mkoani Katavi.